UTATHIBITIKA katika nini? Haki. Utakuwa mbali na kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Unathibitikaje katika haki? Mungu anakuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 14, au tuanzie 11 ili tuelewe zaidi. Isaya 54 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, uliyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa nyakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya hakiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani yako ya watoto wako itakuwa nyingi. UTATHIBITIKA katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakao kusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema utathibitika katika nini? Katika haki. Yesu atakuthibitisha. Kwa hiyo maana yake ukishathibitika katika Mungu utakuwa mbali na kuonewa. Lolote litakalotokea kinyume na wewe, yupo mtetezi wako anayesema atasimama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuthibitisha. Na tuna mwezi mzuri tulionao mwezi huu, unasema kwamba haki ichipuke na ikamee. Maana yake kwa mtu mwenye haki, kila kitakachoendelea kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu husimama mwenyewe na kumpigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumeambiwa tutathibitika, maana yake unathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unathibitika kwa Mungu na kuwa mbali na mateso, unakuwa mbali na kuonewa, unakuwa mbali na hofu, unakuwa mbali na kuogopa. Kwa maana unaamini ninaye Baba mwenye nguvu, ninaye Baba anayeweza kunishindia. Kwa huwezi kuogopa lolote, kwa sababu ameshakuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuonewa wala huwezi kuogopa chochote. Mahali popote unaweza ukafika, huna hofu yoyote wala huogopi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaambiwa tusiogope, tusiwe na hofu, maana kitu chochote kiovu au kibaya hakitatukaribia katika hema zetu au katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yamkini watakusanyana, si kwa shauri lako wala si kwa shauri la Mungu. Mungu atasimama, wao wenyewe hawawezi kukushambulia tena, kwa sababu watasimama kinyume na wewe, lakini hawatafanikiwa kwa sababu Mungu amekuthibitisha kuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki anapiganiwa, mwenye haki anashindiwa. Lolote linaloinuka kinyume na yeye, hayupo adui anaweza kumshambulia mwenye haki, kwa sababu ana ulinzi, ana nguvu. Yaani chochote kitakachoinuka kinyume hakiwezi kufanikiwa kwa mtu mwenye haki. Tunaonewa tu ambao unakuta nguvu ya Mungu haimo au neno la Mungu hujalishika vizuri, na ndipo nakuta watu wanaonewa, wanakandamizwa, magonjwa ambayo yanakuwa hayakomi kwa sababu ndani mwako bado nguvu ya Mungu haijathibitika zaidi. Lakini ukishathibitishwa na Mungu ukawa mwenye haki, Nakwambia mwana wa Mungu, unaweza ukatembea majira yote, masaa yote, mahali popote unaweza kuenda na kurudi uko mzima. Hakuna ambacho kitakachoshindikana kwako kwa sababu umethibitika. Sasa kama mwezi huu tumeambiwa wenye haki vichipuke vitu vyetu vikamee. Manake vile tulivyoibiwa, vile vilivyopotea, vile tulivyonyang'anywa na adui. Manake tumwambie Mungu afanyeje? Arudishe. Kama unajijua mwenye haki, kwamba mimi ni mwenye haki, ni mtoto wa ufalme wa Mungu, manake si una haki kudai mali yako, kudai kitu chako, na amekudhibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishathibitishwa ni lolote lile na chochote kitakachoinuka. Na ndio maana amesema huu mstari wa 15 kwamba tazama, yamkini watakusanyana, hao ni maadui, wataweka vikao juu yako, watapanga njama juu yako, watapanga mambo mengi, watanena mengi juu yako, lakini si kwa shauri la Mungu, anasema, manake watapigwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini si kwa shauri la nani? Langu, ambaye ni Mungu. Sasa watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka. Kwa yoyote anayesimama kinyume, na sisi tunapenda kusema jioni ya leo, yoyote atakayesimama kinyume juu yetu, na hata kwenye kongamano tunaolitarajia, asimame kinyume, ajichanganye kwenye ufalme wa Mungu, hakika atapigwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yupo tunaye mkuu zaidi kuliko walionao wao. Tuna mkubwa ambaye kila vita anaweza kutushindia. Hakuna vita yoyote ambayo Mungu anaweza kushindwa kwamba labda hii amefeli, hii imemshinda, haipo. Cha msingi mimi na wewe tumesimamaje na Mungu? Tuko wenye haki? Tumethibitishwa katika ufalme wa Mungu? Au bado tuko nje ya falme ya Mungu? Tumethibitishwa? Kama umethibitishwa na ufalme wa Mungu kwamba huyu ni wangu katika ufalme wangu, lolote litakaloinuka kwako halitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Halitafanyeje? Halitafanikiwa. Wataanguka hao waliojipanga juu yako. Ukisoma ule mstari wa 17 anasema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa mtumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha gani? Maneno yanayonenwa yanakuumiza, yanakurudisha nyuma, yanakukatisha tamaa. Amesema maneno watakaponena ndimi zao zitahukumiwa. Manake yote watakaoyanena juu yako watahukumiwa. Silaha yoyote itakayoinuka kinyume na wewe, yani popote mahali unapokuwa, iwe gizani, wamejipanga kwa ajili yako, kwa ajili ya vita na wewe, hawawezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawawezi kufanyeje? Kufanikiwa. Kwa maana yupo atakayekupigania. Anasema silaha yote itakayosimama kinyume na wewe haitafanikiwa juu yako. Kumbe yupo anayetupigania, yupo anayetutetea, yupo anayetushindia. Kwa tunaambiwa tusiwe na hofu, tusiwe na mashaka, tusiogope lolote. Jiamini, tembea kifua mbele ukiwa kwenye ufalme wa Mungu. Uogope nini? Hata kama wanakusema, usiogope kusemwa. Unapoona unasemwa, ndipo wewe una matunda ndani yako, ndio maana wanakusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona hata mti unaopigwa mawe sana una matunda. Unaweza kaenda kwenye mwembe ambao hauna watoto ukaanza kurusha mawe hafu hamna watoto.
Tunaona miti ya miembe inapigwa mawe kwa sababu ina matunda, wanataka wavune. Kwa hiyo hata wewe ukiona maneno mengi sana wanasema kwako, halafu hujawahi kuyatenda, hujawahi kuyafanya, yasikuumize moyo, wala usirudi nyuma ukakata tamaa ukasema mimi sasa nasemwa mno, nasemwa mno, nasemwa mno. Urudi nyuma, songa mbele, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo aliyekudhibitisha kwa sababu alikuita kwa jina lako na akakujua kwamba huyu ni wangu. Tusiogope kusemwa. Lolote unaolitenda liko haki, wewe fanya, kwa sababu Mungu amekudhibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo silaha yoyote, silaha gani ambayo inakutabisha mpaka unapatwa na hofu, mpaka unaogopa, unajiona huwezi, ni silaha ipi au ni kitu gani ambacho kinakurudisha nyuma? Saa zingine labda huduma unasemwa, kwani wao ndio waliokuita kwenye huduma? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe songa mbele, kile ulichokikamata songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaambiwa shika sana ulicho nacho. Yaani kamata ulicho nacho, usirudi nyuma, usiogope chochote, usiangalie yoyote. Yaani wewe endelea kwenda mbele kwa sababu umethibitishwa. Wewe sema mimi ni mwenye haki, nimethibitishwa. Kama Mungu yuko pamoja na wewe, kila kitu unachokifanya kiko pamoja na wewe, Mungu yuko na wewe. Ni nini uogope? Ni nini utahayarike? Nini uwe na mashaka nacho? Nini ukiogope? Hasa tuko hapa kama zoni nzima zote za mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kazi mbele yetu ambayo inatupasa tusimame kila mmoja kwenye nafasi yake atakapowekwa. So kusema mimi nikijipendekeza watanionaje? Bora ujipendekeze kwa Mungu kuliko kujipendekeza kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora ujipendekeze kwa nani? Kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Mwanadamu ukijipendekeza kwake, ipo siku atakushusha na ipo siku atakukataa. Lakini kwa Mungu, ukijipendekeza kwa Mungu, Mungu atakuwa na wewe siku zote, hawezi kukuacha. Sasa tuna kazi mbele yetu ambayo inatutaka tuifanye. Sio tuangalie zoni fulani, sio tuangalie zoni fulani. Kila mmoja hapa awe shuhuda wa mwenzie kwa kazi ya Mungu. Na ndio maana tunaambiwa tusiogope chochote kitakachoinuka, ili mradi tu wewe uko sahihi, uko kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko sahihi, uko kwenye haki, nafasi yako iliyowekwa umeisimamia sahihi, kwa sababu kila mmoja atawekwa kwenye nafasi yake. Na tutakapoweka kwenye nafasi yake kila mmoja, mwingine yupo hapa atakuwa na hofu kwamba mimi nimewekwa kupakua chakula, nikipakua kidogo watanisema. Simamia nafasi yako uliyowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana.